Waligani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Juni tarehe 19, 2024. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, na leo ikiwa ni siku njema kabisa, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 19. Basi tuanze na gazeti la Mwanaspoti hapa ambalo liko mezani, ambapo gazeti hili linasema wewe huogopi, wewe huogopi bana. Hapa tupo katika michuano ya huko katika michuano ya Euro ambapo huko mambo ni moto. Sasa ratiba kama unavyojua ya Uingereza imeshakwisha kutoka, ratiba za Man U, Manchester United, Man City, Chelsea pamoja na Arsenal, wote hao ratiba nzima zimeshakwisha kutoka za msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025. Mambo kwao ni moto. Kumbuka jezi tayari zimeshakwisha kutoka, mambo yako shwari kabisa. Sasa gazeti hili ikiwa leo ni Jumatano, leo kuna Ujerumani na Hungary, ni saa 1 pale usiku mapema kabisa. Sasa pia gazeti hili pia limesema hivi, bana Gamondi ampa masharti Boka, andaliwa program maalum. Kumbuka Boka ni mmoja kati ya wachezaji anafahamika, Chadrack Boka ni mmoja kati ya wachezaji wa klabu ya Young Africans ambao inasadika kuwa ameshakwisha kukamilisha dili lake la kuweza kumsajili ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hivyo tusubirie tuweze kuona. Kumbuka klabu ya Young Africans pia imefungiwa usajili hadi hapo itakapowalipa baadhi ya nyota ambao walikuwa wanawadai. Gamondi asema msimu huu uliopita alifanya Yanga ikatisha na kubeba mataji. Ameongeza mkataba wa kuendelea msimu ujao, mambo ni safi safi. Siku 14 nzito za Simba za kufanya mabadiliko, kuweza kuachana na wachezaji, kuweza kutambulisha pia wachezaji, mambo ni moto. Sasa tuweze kutazama gazeti lingine leo Jumatano, gazeti lingine, gazeti la Habari Leo michezo, ambalo linasema Ndumbaro atoa maagizo UMISETA, FIFA yazifungia klabu 5 kusajili ikiwemo klabu ya Yanga. Ntibazonkiza yametimia Simba. Yametimia yapi? Ni baada ya kupewa thank you ndani ya klabu hiyo usiku wa jana, kabla ya usiku wa jana. Basi gazeti la Majira linasema kisa Okra Yanga Sport ya buruzo FIFA. Kumbuka issue ya Okra bana, inasadikika klabu ya Yanga hawajalipa baadhi ya ada za uhamisho wa mchezaji huyo alipokuwa katika klabu ya Beijing United. Kwa hivyo wameamua waweze kuwashtaki waweze kulipa. Basi Ntibazonkiza amfuata Boko mlango wa kutokea Simba. Baada ya hii imekuwa ni thank you ya pili kwa Saido. Gamondi kicheko Yanga. Simbu afiti kutaka Olimpiki na Ibrahim Class ulingoni Ujerumani Hungary kitaeleweka leo yule bwana. Waziri Junior atua katika lada za Simba na kumekucha mashindano ya kuogelea hatari. Ratiba ya IPL 2024 hadharani imeshakwisha kuwekwa. Taifa Tanzania michezo sema Yanga yafungiwa kusajili kisa madeni ya wachezaji, na wataalamu FIFA kushuhudia michezo ya UMISETA. Na Urakoze Chane, hiyo ni kutoka kwa Saido Ntibazonkiza, ambapo wanasema hatimaye ametimia, Saido apewa mikono ya kwaheri ndani ya klabu ya Simba. Zanzibar Leo yasema michezo tunasema Yanga na wenzake wafungiwa na FIFA, Simba achana na Saido. Serikali inahimiza watoto kushiriki katika michezo, na JKU yaitupia lawama ZFF. Ya gazeti la Machinga Sport inasema Jumatano Juni 19, 2024, Simba Ntibazonkiza naye apewa thank you Simba, Jobu Kibwana watambiana hatari. Na mbunge Asenga atimiza ahadi yake ya KDFA. Na gazeti lingine la Mwanahabari michezo inasema Simba Ntibazonkiza aambiwa asante kwa kuitumikia klabu ya Simba, Urakoze Chane. Hiyo ni lugha ya Kirundi, pia kwa wale wa Kigoma wanaielewa vizuri maana hiyo ya Urakoze Chane. Chelsea kuachana na Man City msimu mpya wa ligi kuu England, na Borussia Dortmund wazungumza na Gross. Na gazeti hili la lingine ni gazeti la Ya Mwema leo Jumatano, ambayo anasema dirisha la usajili kutafuta wa nje sawa, lakini na Kenya, Zambia, Nigeria wakilisha Afrika kombe la dunia. Gazeti la Machinga Sports, Ntibazonkiza naye apewa thank you Simba, Jobu Kibwana watambiana. Hili ni gazeti ambalo nipo wasaa mimi kuweza kukamilisha magazeti ya leo ya Juni tarehe 19, 2024. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.